Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imelipokea gari aina ya VX V8 yenye usajili T 222 BDY linalodaiwa kununuliwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya kutoka kwa Sharifu Shahibu ambaye ni mfanyabiashara wa magari, ambalo shahidi huyo aliomba lipokelewe kama kielelezo kingine cha ushahidi wake. Upokeaji wa gari hilo unakuja mara baada ya mahakama hiyo kupokea kielelezo cha kadi ya gari ambacho kilikuwa kimewekewa pingamizi na mawakili wa upande wa utetezi kwa kusema kimetofautiana tarehe aliyokuwa ameitaja shahidi huyo mahakamani hapo na ile iliyokuwa imeandikwa kwenye kielelezo cha kadi ya gari hiyo. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda alisema pingamizi lililokuwa limewekwa na mawakili wa upande wa utetezi kwa kuwa halikukidhi matakwa ya kisheria, hivyo inakipokea kielelezo hicho kama ni miongoni mwa vielelezo alivyovitoa shahidi huyo. Mfanyabiashara huyo ambaye ni shahidi wa 12 katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Akitoa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo, shahidi alisema atalitambua gari alilokuwa amemuuzia Sabaya kwa kutambua chassis namba ambazo ziko sehemu sita katika eneo ya gari hilo. Na katika kuthibitisha hilo, mahakama ilionyeshwa gari hilo ambapo shahidi alionyesha sehemu ya kwanza anayoitambua ni kioo cha mbele upande wa abiria chini kushoto, sehemu ya pili upande wa abiria pembeni, na sehemu ya tatu ni tairi la mbele kulia, na sehemu ya nne upande wa nyuma wa dereva na sehemu nyingine. Baada ya shahidi huyo kuonyesha sehemu ambazo alisema atalitambua katika gari hilo, mawakili wa upande wa utetezi walianza kumuuliza maswali ya dodoso, ambapo wakili msomi wa upande wa utetezi Moses Mahuna alimuuliza kama kuna mambo mengine yapo ndani ya mkataba aliyousema mahakamani hapo yeye hayafahamu, na shahidi huyo alijibu hapana. Pia Mahuna alimuuliza alimuona Sabaya akisaini mkataba, ambapo shahidi huyo alijibu ndio alimuona. Mahuna aliongeza kwa kumuuliza shahidi huyo, je, Sabaya aliwahi kumkabidhi milioni 60? Shahidi alijibu hapana. Naye wakili wa pili wa upande wa utetezi Fauzia Mustafa alimuuliza shahidi huyo wakati anaingia mkataba huyo yeye pamoja na Sabaya aliingia kama nani kutoka Oilcom, ambapo shahidi huyo alijibu aliingia mkataba na Sabaya kama Philip. Wakili wa upande wa tetezi Sylvester Kaunduka alimuuliza shahidi huyo kadi aliyoipeleka mahakamani hapo, je, Sabaya alishawahi kuwa nayo? Ambapo shahidi huyo alisema hakuwa nayo, ila alimpa kopi ya kadi ya Oilcom na hakuwa na kadi ya gari yenye jina lake. Baada ya mawakili wa upande wa tetezi kumaliza kumuuliza maswali ya dodoso shahidi huyo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka Desemba 16 ambapo mawakili wa upande wa jamhuri wataweza kumuuliza shahidi huyo maswali ya kumjenga, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Amina Ngahewa, Mwananchi Digital.
Inabidi muweke na nguo kabisa. Kumbe mnaitumia.